Yes, ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kila kitu kinakuwa vema, ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sambamba kabisa kwa upande wa Young Africans, wachezaji wakiwa katika gym kujiandaa na mazoezi of course, katika kuhakikisha wanaweka mwili sawa mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya TS Galaxy pale South Africa katika uwanja ule moja kati ya viwanja of course ni viwanja vya kawaida ambavyo viko pale South Africa. Wachezaji hawa Stephane Aziz Ki hapo pembeni yuko Clatous Chota Chama, Ibrahim Bacca na wachezaji wengine wengi hususan katika eneo la ulinzi na ushambuliaji. Nyota hao tunaita ni utatu mtakatifu wa Young Africans. Pacome tunamzungumzia moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kudribble mpira, Clatous Chota Chama pa of course goal creators, na lakini pia yupo si mwingine Stephane Aziz Ki mzee wa kushuti. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. This time around tunazungumzia Young Africans ambao yako vizuri kweli kweli, kikosi ambacho kimekamilika katika mazingira mengi tofauti tofauti, wakiwa katika uwanja wa mazoezi ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kuelekea msimu ujao. Young Africans moja kati ya target zao ni kuweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kunguruma mwezi ujao, ambapo kimsingi Young Africans itacheza michezo ya awali dhidi ya Vital'O ya pale nchini Burundi. Mechi zote mbili zitapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na of course ni very, very positive na ni kitu muhimu sana, of course ni kitu cha bahati sana kwa upande wa Young Africans kuweza kukipiga kwa mechi zote mbili katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Hapo ndipo utafahamika moto wa miamba hii ya soka tunazungumzia Young Africans, lakini pia hapo ndipo itafahamika ubaya ubwela wa Young Africans, nani mbabe dhidi ya mwenzake, Vital'O Football Club ya pale Burundi dhidi ya